Inshighalu nas bidunya wa jam'i almal, ni kule waislamu kushughulika na dunia na kukusanya pesa na biashara. Vile vile likawa ni sababu ya pili ambayo imeifanya sala ikawa ni kabira, ni jambo zito, amrun sa'bun wa amrun shaq fi nufusi almuslimin au fi nufusi alibad. الدليل على هذا الكلام، دليل ya maneno haya، قوله تعالى: رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. Hii dalili ya kwanza. Miongoni mwa hawa watu ni hawa rijalun la tulhihim tijara. Miongoni mwa sifa za uume za rujula ni yule ambao au ni wale watu ambao biashara zao haziwapingi wala haziwazuii an dhikrillah, haziwazuii biashara kabisa na kusimamisha sala na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala qawli kathirin min ulama'i tafsir, dhikrullah katika aya hii ni jambo linalopelekea kusimamisha sala na kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biashara hazimzuii mtu ambaye ni mwanamume wa kisawasawa, iktamalat rujulatuhu la tulhihi tijara, tijara haimzuii. Afanya biashara yake, afanya biashara yake, akisikia Allahu akbar Allahu akbar, funga duka, خلاص. Mbona wafunga bwana? As-sala. Allahu akbar akbar min hadhihi tijara, Allahu akbar min hadha al-mal. Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi, mkubwa zaidi kuliko nini? Kuliko kila kitu, kuliko mali, kuliko pesa, kuliko biashara, kuliko kila kitu. Asababu thalith, sababu ya tatu ambayo inaifanya swala ikawa ni nzito katika nafsi za wanadamu wengi ni adamu thabati al-iman wa adamu istiqrar al-iman fi qalbi al-muslim. Ni kwamba imani bado haijathubutu katika nafsi ya Muislamu na moyo wake, bado haijasimama imara iman. Imani yako bado inaregarega. Wakati utakapoiona sala kwako inakusumbua, swala ni nzito, unaionea ugumu sala, jua ya kwamba una mushkil mkubwa katika imani. Hii ni alama ya kwamba una mushkil mkubwa katika iman. Rudi katika imani yako, ichambue na iangalie tena kwa undani. Ma mushkilatu imani, angalia imani yako na mushkili gani, hatari kubwa. Ukiona una uzito katika kuswali sala ya alfajri, una uzito kuswali sala ya al-asri au sala ya magharibi au sala ya adhuhuri au sala yote min al-faraid, jua ya kwamba wewe una mushkil mkubwa katika iman. Lam yastaqir al-iman fi qalbik. Kwa sababu hii ni moja wapo wa sifati munafiqin, ni moja katika sifa za wanafiki. Allah subhanahu wa ta'ala alipowasifu wanafiki katika sura an-Nisa kwa sifa nne, moja wapo wa sifa hizo nne ni sifa hii. Qala ta'ala: innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum, sifa ya kwanza. Wa idha qamu ila salati qamu kusala, sifa ya pili. Yurauna an-nasa, sifa ya tatu. Wala yadhkuruna Allah illa qalila, sifa ya nne. Ukibeba sifa moja katikati ya hizi sifa nne, wewe una sifa moja kubwa katika sifa za wanafiki. Sifa ya kwanza, mukhada'atullah, jaribu kumhadaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumdanganya ati wewe ni smart kuliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unamfanyia khud'a na unamfanyia aina ya kumhadaa. Huwezi kumhadaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sifa ya pili, idha qamu ila salah, wanapotaka kusimama katika sala, qamu kusala, kusimama huku wakiwa ni wavivu. Kwa hivyo ukiona wewe kwamba ni mvivu katika kuswali, una uvivu fulani katika swala, jua umebeba sifa moja katika sifa za unafiki, ni sifa nzito. Fanya bidii uiondoe sifa hiyo, na kuiondoa hii sifa ni kusimamisha imani, sababu wanafiki hawana imani, hawana imani. Kwa hivyo wewe ukifanya bidii ukisimamisha imani, jua sifa hii itaondoka moja kwa moja automatic, itakuwa swala kwako ni jambo sahali. Wa innaha lakabira illa ala alkhashi'in Wewe utaweza kuingia katika fungu la hawa khashiin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie sisi ni miongoni mwao.